Budget ya jana bila aliongea kwa sawa, lakini wananchi kama raia bado iko na njaa mingi sana. Sasa natakiwa serikali afikiria wananchi anasikia ngumu kabisa. Kila mahali hakuna pesa, kila mahali watu nalala na njaa. Natakiwa serikali angalia hiyo kwa makini sana. Hakuna haja kutanganya yeye. Wananchi analala na njaa. Hata saa hii wamama analala na njaa, hakuna pesa. Hata mimi naongea na wewe na mina hii analala na njaa. Natakuwa kama serikali nataka saidia wananchi ambao wanakuja kupiga yeye kura. Angalia wananchi kabisa na macho mzuri. Kwa maana sisi naumia. Natakuwa na kuambia yeye ukweli. Hakuna haja kutanganya yeye. Mimi naitwa Janes Alango Dondo. Kenya nasikia mbaya. Na kama wewe ni president, angalia watu yako na macho mbali sana. Hakuna haja kufunika wewe. Hakuna haja kutanganya wewe. Sisi naumia. Kwa upande yangu kwa budget, kwa upande yangu mimi hakuona uzuri. Kwa maana mimi naumia. Mimi hakuona uzuri. Kila kitu iko bei kali. Nataka rudishe bei chini. Alafu watu nasikia mzuri. Yeah. Kama yeye ni mtu ya kuangalia budget, nataka fikiria sana wananchi kwa upande ya budget. Afikiria sana. Sisi naumia. Afikiria kabisa. Sisi naumia mzee. Sasa chunguze hiyo sana. Hakuna pesa. Kama unaenda ngumu, biashara yote ngumu. Biashara yote haendi. Hata mimi naongea na wewe, mimi ni mtu ya biashara. Hata sasa hii nafanya kazi ya kuuza hii. Hakuna pesa. Unatoka naye kwa nyumba, unarudi naye kwa nyumba. Kila mali iko ngumu. Pesa kuna, napotea kabisa. Sasa nataka arudishe bei chini kidogo. Alafu watu haone uzuri. Yeah. Arudishe kitu na kwa arudishe bei ya chakula kwa chini. Alafu watu naweza kununua. Sababu saa hii kila kitu napandwa. Saa hii kila kitu iko juu. Hata nashindwa. Saa hii hata kama unaenda kwa soko watu nakaa tu. Hakuna mali naenda. Hakuna vitu naenda. Yes. Wakenya nasikia mbaya. Sasa kama nataka saidia Wakenya ambao wanakuja kupiga kura. Angalie Wakenya na macho mbali kabisa. Asaidie Wakenya. Sababu Wakenya ni kama watoto yake. Wananchi ni kama watoto yake. Na wananchi anaumia. Yeah.
Kwa majina naitwa Mary Akech, mi ni mkaaji wa Kisumu. Naweza ongea juu ya budget ambayo nilisikia kutoka ifunguliwe hii mwezi. Kwa upande wangu naweza ongelea mambo na transport. Imekuwa ni hali ya juu sana. Watu wanalia juu ya petroli. Kwa sababu gani tunalia? Kuna wengine hatuna magari sisi wenyewe, kuna wenye wameajiriwa, kuna wale pia sahii hawezi fanya kazi sababu ya petroli, wameajiriwa na wamechukua pia loan za pikipiki. So kwa upande huu wanafinyika sana. So hiyo ni la kwanza. La pili ni mambo na walimu. Nasikia mnasema ya kwamba mtaongeza walimu kwenye mashule, na mimi niko sure si wote wataandikwa, si wote ambao wataajiriwa kwa wakati kama huu, si wote. Wengine ndio wataingia na wengine watabaki, ambapo ninajua hiyo nafasi yote imepeanwa kwa serikali, si walimu wote watapata hiyo nafasi. So hiyo hapo pia naomba serikali izingatie sana, ili watu wote wapate hiyo nafasi, ili pia watoto ambao wako shuleni wapate elimu bora. Cha tatu ni kuwa mambo na watoto ambao wako shuleni ambao walichoma mashule. Nilisikia pia walikuwa wanaongelea ya kwamba watapeana support ili shule zipate kujengwa ambazo zilichomwa. Hiyo ninashukuru serikali kwa sababu alisema kitu ya maana. Pia nawapongeza kwa hiyo. Na make sure kila shule ambayo ilikuwa na kasoro ya kuchomwa zitengenezwe ili wazazi ambao wako katika hiyo shule wasiongezewe karo. Manake kuna upande wengine huwa wanaongeza karo kwa shule. Sasa wazazi wanafinyika kwa upande huo. Nadhani hiyo ndio niko nayo. Sina mengine la kusema.
Upande wa mafuta, sisi wenye hatuna magari tunapitia hali ngumu, kwa sababu unakuta mahali ulikuwa ukienda na shilingi 30, saa hii unaenda na shilingi 50 ama shilingi 60, ambapo si watu wote wanapata hiyo pesa. Na kwa wale ambao wako na magari pia unapata mafuta, saa zingine gari ilikuwa inakunywa 10,000 na saa hii imekuwa na rate ya 15,000, ambapo kama ni gari ya biashara nadhani hakuna kitu ambaye anayopata. So kile ambacho ninaweza omba kama mwananchi, serikali yetu ingilia kati ili watu wote wakuwe na usaidizi kwa hiyo, ili kila mmoja pia aishi ya kwamba pia kuna president katika nchi yao.
Kutoka Kondele. Mi ni muuzaji wa Kondele. Mi ninasema kwa hii budget tunaumia tu sisi wote. Tungeomba tu serikali atusaidie. Juu hata vitu tukileta kwa market haiendi, vitu zinaoza, pesa hakuna. Tunaumia hata sisi. Biashara haiendi, watoto wanataka school fees, nyumba unataka kulipa, chakula ndio hiyo, rent ndio hiyo. Hizi vitu zinatuumiza sisi wote, tuko chini kwa serikali. Hata hao wenye tuliwachagua, tunawaomba tu kama wanaweza kutusikia watusaidie, hata kama wanatu boost hata kwa biashara, hata kwa pesa ingine kidogo ya watu wa biashara watusaidie, juu tunaumia, watoto wetu wanakaa njaa. Watoto wanalala njaa, wazazi, nyumba ndio hiyo, hatuoni venye tunaweza lipa nyumba, tuko na madeni. Sasa hii madeni tuko na mikopo mingi na tuko nazo na madeni. Fuliza iko hapa, tuko nayo deni. Hustler Fund tuko nayo deni. Biashara tumechukua deni. Tunaumia sisi wote. Kwanza sana sana kwa wamama. Wamama ndio wanaumia sana. Juu mama ndiye hawezi kaa kwa nyumba na watoto wanalala njaa. Lazima aende atafuta, na atatafuta wapi? Tutatafuta wapi? Kidogo sana lakini bado tutaumia tu bado. Naona tu hivyo. Tutaumia. Wangetuangalia wenye wako chini, wamama mboga, tungefanyiwa favor hata kwa wamama mboga. Walisema watatusaidia na hakuna, hatujaona usaidizi yoyote. Watoto wetu wanaumia, school fees tu wanafukuzwa, nyumba ndio hiyo Tunafukuzwa kwa nyumba. Biashara haiendi, pesa hakuna. Ukipigia mtu hata bei ya nyanya saizi imepanda, mboga imepanda. Nyanya ukipigia hata mtu 350 haiendi. Watu wanaogopa ati hiyo ni bei ya juu, na si ati bei ya juu, sisi pia tunaichukua na bei ya juu. Like saizi nyanya inaenda na 58, 5800, na kitambo uiuze uitoe, yenye imeoza ni mingi. Yenye imeoza ni mingi, mwenye nyanya anataka pesa, we mwenyewe hujapata hata hiyo pesa, tunaumia. Tumechezwa. Juu hata hatujaona hiyo kitu ya mama mboga, surely. Hatujaona. Siwezi sema ati nimeona na sijaona. Ninaumia hata mimi. Mimi sahii niko na watoto wanne. Mmoja ni wa grade 10, mwingine ni wa grade 8, mwingine ni wa grade 5, mwingine ni wa PP1. Bado tutazama, tutakula watoto surely. Itafika time yenye watu wanakula watoto juu maisha ni ngumu. Sikudanganyi. Fee ya grade 10 huko inakungojea, fee ya grade 8 inakungojea, nyanya haiendi naoza. Tutaenda kuiba yawa. Serikali ningeomba tu serikali aangalie mama mboga venye alisema. Tunaenda kumpeleka kura hii this time. Na kama tujaona change, tutaona change mbele, hakuna. Kama sasa ndio tujaona hata favor yeyote kwa mama mboga, tuko na hopes yenye tutasaidiwa mbeleni? Hakuna. Angetu favor kwanza tungeona hiyo two term yenye, hii one term yenye amemaliza. Angefavor watu wa mama mboga na boda boda tungesema at least. Na hii amesema kila siku eti anasema kila siku eti mama mboga, mama mboga, na tuoni mama mboga yenye penye anafaidika nayo. Surely tunaumia. Mi naona kama ingekuwa ni opportunity yangu, angeangalia wamama wenye wako chini kwanza. Tungeangaliwa sisi wenye tuko kwa biashara. Juu biashara pia yenyewe tumeenda ndio, lakini bei ya vitu ni mingi, ni juu. Hujui venye utafanya, utakopesha vitu mpaka at long last umeenda hapo hakuna kenye umepata. Wewe unafanyia mtu wa biashara, mtu mwenye umechukua naye vitu ndio unamfanyia biashara. Wewe mwenyewe hakuna profit yenye unapata. Tunaumia lakini.
Tunaumia sana. Mbadi ni mtu Mjaluo wetu, angetufavor kwanza. Watu wa Kisumu wenye wanasemanga kila siku eti tutakuwa favored, hakuna, atusaidie, tunaumia. Kama hata anaweza tuwekea pesa kwa hizi bura zenye tuko nazo, angetusaidia sana. Tuko na chama, kama anaweza kutupea hizo pesa kwa chama, hata tunagawa kwa hizo chama zetu, zingetusaidia sana. Hata asiponipea individual, mimi personally, atuweke kwa hizo chama zetu, meeting zetu, inaweza tusaidia sana. Na tuko kwa serikali, hakuna serikali haijatuona, haitujui. Serikali haitujui, siwezi danganya ati anatujua. Serikali anajua wenye wako juu, sikudanganyi. Hao watu wa chini, mudepend on yourself. Hakuna kitu yenye wanatusaidia nayo, tunaumia. Hiyo tu. Watoto wetu wanateseka, sisi pia tunateseka. Hii generation itafika wapi penye tutasikia vizuri? Wangetusaidia sahii, at least tungeona, lakini eti tuna expect two term. How comes? Two terms itakuja kama one term haijatufaidisha. Haiwezekani surely.
Furahisha upande wa kwangu haikunifurahisha. Juu anasema security, ndio security iko upande wa Kenya, lakini security yenyewe, those people are very corrupt. Corruption ni kila pahali. Wameweka security, bado napata mwanapolisi anakuja na kuweka kwele harakati ile unajifinya kidogo. Kwa hiyo security niliona ndio wameiweka ili tulinde hapo 2027 election. Hiyo nayo haikunifurahisha kidogo. Ilikuwa sawa, lakini kwa upande wangu security naye wakiweka vizuri itakuwa vizuri, lakini kwa saa hii hatuna security hata kidogo. Lakini nikiangalia upande wa budget hiyo ya fuel sisi kama watu wenye hatuna magari, pikipiki, pia sisi tunaumia upande wetu. Juu tunapata pale unafaa utaenda na kitu pesa ingine kidogo, unapata bei imepanda, vitu zimepanda, sasa hujui ufanye aje. Watu wa biashara hawezi enda kwa mabiashara zao. Sasa sijui serikali tusaidie tukaa si wananchi.